Idi Ramadhani Kaoneka, diwani wa kata ya Mombo iliyo ndani ya tarafa ya Mombo. Kata ya Mombo ni kata yenye vitongoji 20. Kata iliyo ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mombo. Kata hii ya Mombo upande wa elimu ina shule za msingi 10, 8 za serikali, 2 binafsi. Ina shule za sekondari 3, 2 za serikali, 1 ya jumuiya ya wazazi. Na sasa hivi katika ushirikiano pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Timotheo Mnzava wa jimbo la Korogwe Vijijini, tayari wananchi tumeanza ujenzi wa shule nyingine ya Jitengeni, shule ya sekondari eneo la Jitengeni. Mungu akijalia, tunatarajia kuwa sasa na shule 3 za sekondari za serikali. Leo hii tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 niko hapa halmashauri. Nimefuata mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mwisho wa Shamba ambaye amekuja kuchukua vifaa vya shule zetu za sekondari, vitabu mbalimbali ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika kuhakikisha na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amemleta duniani na hasa kwenye nchi hii kwenye utumishi wa kutumikia wananchi kwa nafasi ya urais, kwamba kweli ana dhamira ya kuwatumikia wananchi hasa eneo hili la elimu. Mheshimiwa ameweza kuleta vitabu hivi ambavyo ni muendelezo wa vifaa mbalimbali vya kuboresha elimu ya wanafunzi katika sekondari. Tunatambua amefanya maboresho mbalimbali ya miundombinu. Sisi Mombo tumepata vyumba vya madarasa kwa nyakati tofauti. Tumepata vyumba vya madarasa vya shule za msingi na sekondari. Kama haitoshi, tumepata maabara katika shule zote mbili za sekondari, Shekilango na Mwisho wa Shamba. Na shule zote hizi maabara zake zimetimia katika vifaa vya sayansi. Tunamshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi diwani kwa niaba ya wananchi wa Mombo natoa ushuhuda kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, mimi diwani na wenzangu kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, kwa kweli kwa kipindi hiki tumeendelea kuwatendea haki wananchi wetu ambao tunawatumikia. Tumeendelea kukitendea haki chama chetu cha Mapinduzi. Ninachowaomba wananchi, tusaidie kuwaelimisha na kuwasisitiza wanafunzi wetu wawe watumiaji wazuri na watunzaji wazuri wa vitabu hivi vinavyotolewa ili kuwarahisishia kupata elimu ambao wameikusudia. Lakini niwaombe walimu ambao ndio wamepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu iliyokusudiwa, wahakikisha wanasimamia vizuri utunzaji wa vifaa hivi. Zaidi niendelee kuwapongeza na kuwashukuru walimu wote wa shule za msingi na sekondari Mombo kwa namna ambavyo wamenipa ushirikiano mkubwa mimi diwani tangu nimeingia 2020 hadi sasa tukielekea mwaka wetu wa mwisho 2025. Na nidokeze tu kupitia nafasi hii kwamba panapo majaliwa tarehe 8 ya mwezi wa pili natarajia kuandaa hafla ya kuwapongeza walimu wote pamoja na wadau wa elimu kwa namna ambavyo wamenipa ushirikiano mimi diwani, wamewapa ushirikiano wananchi, wameipa ushirikiano serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wamekipa ushirikiano na kukirahisishia Chama cha Mapinduzi kwenye kutekelezwa sera yake ya ilani yake ya Chama cha Mapinduzi Ya 2020 2025. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.